Naam, habari za wakati huu, ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Karibu tena katika chaneli yetu ya Uga wa ElimuTv. Upo na mimi Teacher Hassan Lemunje ambaye kama kawaida nakusogezea solving za miaka yote katika somo la Kiswahili, na hapa tumeanza na kidato cha sita, na leo kama kawaida nimekamata mtihani wa Kiswahili mwaka 2022, na kama nilivyosema hapo awali nitatumia dakika 10 tu kukufafanulia kila swali lilitaka ujibu nini na ujibu kwa namna gani. Kumbuka kitabu hiki ambacho tunakitumia katika kufanya uchambuzi huu wa maswali ni ambacho kimetolewa na Baraza la Mitihani Tanzania, ni NECTA. Hii ni sira ambayo inaongoza inaonyesha uchambuzi wa mtihani huu, wanafunzi wangapi walifanya vizuri, lakini wangapi walifanya vibaya. Kwa tutajifunza kutoka kwao, waliofanya vizuri walipangilia vipi kazi yao, waliandika vipi majibu, ili na wewe mwanafunzi uweze kujifunza kulingana na makosa ambayo wenzako wameyafanya. Lengo ni nini? Lengo ni kukuandaa wewe ili uweze kuja kufanya vizuri katika mtihani wako wa mwisho, yani wa kidato cha sita. Sasa hii ni Kiswahili. Kiswahili karatasi ya kwanza, yani Kiswahili 1, ni mtihani uliofanyika mwaka 2022, na mimi nitakupitisha kuanzia swali la kwanza mpaka la mwisho, huku nakupa mbinu bora za wewe kufaulu. Sasa kama kawaida, mtihani ukiushika, nilishasema tangu hapo mwanzo, inatakiwa usome maelekezo yote ya mtihani ili ujue ni swali gani unaotakiwa kujibu na ni swali gani ambalo hutakiwi kujibu, na unabidi ujue kila swali lina uzito wa alama ngapi. Sasa swali letu la kwanza kama kawaida huwa ni la ufahamu katika Kiswahili 1, na swali hili tayari tumeshalisolve katika magrupu yetu ya WhatsApp. Ukiingia katika magrupu yetu ya e-learning basi utakuta habari hii tumeisoma na tumepeana mbinu za kujibu. Mimi moja kwa moja nitaanzia kwenye swali la pili. Swali la pili waliulizwa wakaambiwa, eleza mambo muhimu matano yanaweza kumsaidia mtumiaji wa lugha kuwa mahiri. Swali kama hili lazima uzingatie neno la msingi katika swali ni lipi, ambalo hapa ni swala la umahiri. Umahiri ni nini? Lazima ueleze nini maana umahiri. Je, wewe mwanafunzi unanisikiliza unaelewa maana umahiri? Ni mada ambayo inapatikana kidato cha tano ambayo inaitwa utumizi wa lugha. Lazima ujifunze na umahiri wa lugha. Sasa hapa alitaka ueleze mambo matano tu yanayoweza kumsaidia mtu kuwa mahiri. Mambo haya yanafahamika, ni mtu kusomea lugha hiyo kwa kiwango cha juu, kukaa karibu na wajuzi wa lugha hiyo na kadhalika na kadhalika. Sasa hapo unaweza ukaona wameonyesha summary ya swali la kwanza ambalo hili sitolizungumzia, tayari tumeshalifanya kwenye magrupu. Kwa hiyo wewe ingia kwenye magrupu yetu ili uweze kuneemeka zaidi. Tutaenda moja kwa moja kwenye summary ya swali la pili tuone nani aliyefanya vizuri hili swali na alijibu nini, alipangilia vipi kazi yake. Kwa unaweza ukaona hiki ni kielelezo cha sampuli ya jibu la mtihani la mwanafunzi aliyepata alama nzuri kutokana na kukidhi matakwa ya swali. Kumbuka sehemu A sio sehemu ya kuandika essay. Kwa waliandika hoja za msingi ikiwemo kusomea lugha hiyo kwa kiwango cha juu, kuwa karibu na watumiaji wa lugha hiyo, kuepuka athari zingine za lugha, ndipo ambapo haya mambo yanaweza kumfanya mtu kuwa mahiri. Naam, kama kupitia kipengele hiki usijali, unaweza ukajiunga katika online class zetu pia tukakufafanulia vizuri. Swali la tatu likauliza, kwa kutumia mifano fafanua dhana zifuatazo. Hapa wewe umepewa dhana, inabidi uifafanue. Kwa hiyo katika ufafanuzi wako tunasisitiza lazima ufafanue kiuhalisia kulingana na dhana yenyewe ulivyoulizwa, lakini weka na mifano. Hii itakusaidia wewe kukuongezea alama, maana hoja unavyofafanua ina alama yake na mifano unavyotoa ina alama yake pia. Kwa kuna utata katika lugha, rejista, simo au misimu na umahiri wa lugha. Kwa kila dhana hapa ilibidi uifafanue kwa kuitolea maana. Na mimi nakuuliza wewe msikilizaji wangu, katika hizi zana ipi ambayo ingekushinda? Sasa unaweza ukaona tukirudi katika kitabu chetu cha kujibia huku kitatuonesha ni mwanafunzi gani ambaye alifanya vizuri na ni mwanafunzi gani ambaye alifanya vibaya. Kumbuka hiki kitabu na kuwekea hapa chini kwenye comment, kwa utakiona kitakusaidia katika kukuongoza ili uweze kujifunza vizuri. Kwa unaweza ukaona huyu ni mwanafunzi ambaye alifanya vizuri swali hili, na hapa wamelicomment kwamba ni sampuli ya jibu sahihi la mwanafunzi na amepata alama nyingi, ameeleza maana ya utata lakini ametoa mfano. Hapa ndo kitu ambacho kina maana. Toa maelezo, toa na mfano. Kwa swali hili pia lilikuwa linajibika vizuri kabisa. Swali la nne likasema, bainisha dhima za kila mofimu iliyopigiwa mstari katika maneno yafuatayo. Kwa hapa na mofimu imeshapigiwa mstari. Wewe kazi yako ni kubainisha dhima. Neno la kwanza lilikuwa ni mkimbizi, la pili hunung'unika, la tatu asiyeridhika, la nne watembeao, la tano amenialika, la sita nimekufikia.
La saba tumejitakia, nane watamfurahisha na tisa ni pangua. Kwa kuna mofimu ambazo zimepigiwa mstari. Wewe kazi yako ni kutaja dhima tu, unabainisha dhima. Kubainisha manake lazima uitaje bayana ni dhima gani. Kwa hiyo mkimbizi, ile m ina dhima gani? Ile ni umoja, ina dhima ya kuonesha umoja. Ingekuwa wengi ingekuwa wakimbizi. Kwa kama kawaida ukirudi kwenye hichi kitabu chetu, nacho kitakuonesha sampuli ya hilo swali, ni nani aliyefanya vizuri zaidi na nani ambaye alifanya vibaya, ambaye alishindwa kubainisha dhima. Na hapo unaweza ukaona idadi ya wanafunzi waliofanya na wastani wao kwa kila mmoja. Na huu ni mwanafunzi ambaye aliweza kufanya vizuri na akapata alama nyingi. Kwa mkimbizi anakwambia m inaonyesha umoja, kwa sababu m ndio dhima ambayo umetakiwa uionyeshe. Na maneno mengine pia amejitahidi katika kubainisha. Kwa ukikipitia hiki kijitabu basi kuna kitu utajifunza na namna pia ya kupangilia kazi kwa ufasaha. Moja kwa moja nikupeleke sehemu B. Hapa ndo sehemu ya muhimu. Kila swali na alama 20 na hapo unajibu maswali matatu kutoka sehemu hii, na kunakuwa kuna swali la lazima ambalo ni la tafsiri na ukalimani. Haya, swali la tano likauliza jina lako ni Malingum Sulubu SRP 100 Magu, andika barua kukiri kupokea bidhaa ulizoagiza katika kampuni ya Mchumi Traders SLP 750 Mwanza. Bidhaa hizo ni jozi 50 za viatu vya ngozi, jozi 100 za soksi nyeupe, dazeni 100 za penseli, katoni 100 za sabuni ya mbuni na seti 150 za vikombe vya plastiki. Kwa hii ni barua. Tena hii ni barua rasmi kabisa, ambapo barua hii rasmi tunasema ndo zile barua ambazo huwa tunaandika kutuma au kupokea bidhaa. Kwa hiyo hapa nataka uandike ile ya kupokea bidhaa. Swali ni je, umejifunza uandishi wa barua rasmi? Na je, unaweza kuandika barua rasmi kwa mwongozo wake unaotakiwa? Je, unajua barua rasmi inaanza na nini, inafuatiwa na nini na inahitimishwa na nini? Kwa mambo kama hayo, kama yote hujajifunza, basi karibu katika online class zetu, kwa sababu hapa nikwambia nitatumia dakika 10 tu, sitokuwa na maelezo mengi. Lakini ukipitia katika hichi kijitabu ambacho nitakuwekea hapa chini, utaona mwanafunzi gani ambaye ameandika vizuri barua. Kwa mfano huyu hapa ni sampuli ya jibu sahihi la mtahiniwa katika hili swali, ambaye ameanza na anwani ya mwandishi, akaja tarehe, akaja anwani ya mwandikiwa ile aliyopewa, akaja mwanzo wa barua ambao ni ndugu, akaja kichwa cha barua ambayo yahisi kukiri kupokea bidhaa alizoziagiza, kisha akaandika kiini chake cha barua. Lakini unaweza kuona hapa katikati ameweza kubainisha bidhaa zote ambazo ameziagiza na amehitimisha vizuri barua yake kama ambavyo misingi ya barua rasmi inataka. Na hapa pia ukija chini unaweza kujifunza kwa mwanafunzi ambaye amefanya vibaya. Unaweza kumuona huyu hapa ameandika kitu ambacho hakijulikani kama ni barua au ni posa. Hii ni changamoto kidogo. Kwa hiyo hapa pia kuna cha kujifunza. Haya. Ukija swali la sita likasema, kwa kutumia hoja sita fafanua mchango wa serikali katika kukuza Kiswahili nchini Tanzania baada ya uhuru. Manake baada ya uhuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano Tanzania imefanya nini kuhakikisha kwamba inakuza Kiswahili? Kumbuka serikali ndio imeteua Kiswahili kwa lugha ya taifa. Serikali ndio imeruhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli mbalimbali za kiserikali, ukienda mahakamani na kadhalika, lakini imeruhusu matumizi ya Kiswahili katika elimu na kadhalika. Kwa swali hili ilibidi ulijibu katika misingi hiyo, huku ukiandika utangulizi mzuri na insha yako iwe nzuri. Na kama unapitia changamoto yoyote, basi usisite kujiunga katika madarasa yetu ya e-learning ili tuweze kukufundisha vizuri, uwe ni mwanafunzi bora wa kujibu haya maswali. Na hapo ukija unaweza kukutana na mwanafunzi ambaye amejibu vizuri hili swali, ameonyesha mchango wa serikali katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo huyu unaambua kabisa ni sampuli ya jibu sahihi la mwanafunzi na amepata alama nyingi. Kwa kuna cha kujifunza kutoka kwake. Hiki kijitabu nitakuwekea hapa chini kwenye comment ili uweze kuangalia. Lakini hapo hapo pia kuna mwanafunzi ambaye amefanya vibaya kwenye hili swali. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo yanavyotofautiana. Haya. Swali la saba likasema, kwa kutumia hoja tatu jadili dai la kuwa Kiswahili asili yake ni Kiarabu, kisha tumia hoja tatu kuonesha udhaifu wa dai hilo. Miongoni mwa madai ambayo anadai kwamba Kiswahili ni cha kwao ni hawa wanaodai kwamba Kiswahili ni Kiarabu. Katika dai hili wao wanakuja na hoja tatu wakidai neno lenyewe Kiswahili ni neno la Kiarabu. Wanatumia kile kigezo cha dini, lakini pia wanatumia kigezo cha msamiati kwamba msamiati mwingi uliopo katika lugha ya Kiswahili ni msamiati wa Kiarabu. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo madai matatu. Sasa je, swali hili unaweza kuzitaja hizo hoja tatu ukazifafanua vizuri kisha ukaonesha udhaifu wa kila hoja? Kwa ni mada ya maendeleo ya lugha ya Kiswahili, ni mada ya maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Kwa maana yake lazima uwe umeisoma kiundani. Kwa hili nalo lilikuwa linajibika vizuri. Na swali la nane na la mwisho lilisema, taja tofauti tano zilizopo kati ya tafsiri ya kimawasiliano na tafsiri ya kisemantiki. Hapa tu utataja tofauti tano zilizopo. Alafu baada hapo ilikuwa unatakiwa utafsiri sentensi zifuatazo katika lugha ya Kiingereza, lakini ukizingatia mbinu ya tafsiri ya kisemantiki. Na katika mbinu ya tafsiri ya kisemantiki, kumbuka ni mbinu ambayo inazingatia katika kufasiri maana, yani kile kilichomaanishwa. Kwa mfano hapa anaposema Zawadi anacheza netball au mpira wa pete, maana yake kwenye Kiingereza tungesema Zawadi is playing netball.
Kwa nini zawadi hatujaifasiri? Hii tunasema ni proper noun, ni nomino, jina la mtu. Huwezi ukalifasiri. Je, unakumbuka kanuni zote za kufanya tafsiri? Hapa tutakuja kuelezana vizuri pia katika madarasa yetu ya e-learning. Kwa ukija kwenye kijitabu chetu kama kawaida utakuta wamekuwekea mwanafunzi aliyefanya vizuri ameandika nini na yule aliyefanya vibaya ameandika nini, kwa una kitu cha kujifunza. Kumbuka natumia dakika 10 tu na muda wetu umeisha. Ulikuwa na mimi Teacher Hassan Lemunje. Usahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yetu, lakini pia unaweza ukabonyeza link hapa chini kujiunga na magrupu yetu. Karibu sana.